Oya, ngoja simamisha hapo.
Zeze.
Ngoja ngoja.
Oya kidogo na Zeze. Mbona uko hapa? Zeze. Mbona uko hapa?
Isidali.
Soma.
Mimi sitaki kusoma, nataka kujua nini ambacho kilichokukuta.
Tizo. Kila chenye nuru na kila mwanzo wa nuru ndo mwanzo wa kiza.
Hebu niache bwana, ndio nini sasa? Ah, wewe unioni mimi hali yangu unanishtua ndio nini sasa?
Nisamehe mke wangu.
Mimi sikusamee, ukota kwanza wa matakataka.
Nisamehe kwanza.
Sikusamee, ukota wa matakataka kwanza.
Futa nisamehe.
Ndio. So baby. Nipe nimwage mwenyewe. Haya wapi?
Sasa nakusaidia kumwaga.
Ah, nitamwaga mwenyewe. Wapi?
Unakucha mke wangu tena na kuhangaika na mibarabara minjia.
Ndio wapi? Ushaanza kunichekesha sasa hivi.
Kuchekesha na nini sasa? Mimi sina kwambia ukweli.
Ila kweli mume wangu, sababu ndani hela iliyokuwa wala haitoshi.
Afu ukizingatia mwezi wenyewe umebaki huu
mmoja.
Kwa hiyo lazima nitafute pesa.
Amin. Kwa Mwenyezi Mungu.
Haya basi mke wangu.
Ah, usahau kitu kimoja. Kuja nikumbatie. Ila usiguse hapa. Wewe nikumbatie huko juu juu.
Sasa kumbatia hivi.
Yaani unarudi toka bwana. Ah, nenda.
Haya mke wangu baadaye.
Haya, Ah.
Tajitahidi kwa kurudi sawa?
Mtoto naye hataki zaliwa atakuwa kama babake.
Sasa hizi jamani.
Salama vipi?
Huyu binti kaolewa huko kwao?
Simjui, lakini sura yake siongee ni mara tatu au mara nne namuona.
Maskini mtoto mdogo, lakini na antia huruma kusema ukweli.
Sio ana ndugu.
Na mimba yote hiyo, unajua kwa alikuwa amekaribia kujifungua.
Sasa hata kama mjini ndo pazuri jamani, basi angeenda kijijini, angeenda kulima hata mboga mboga. Mai.
Huwezi jua, labda ni yatima,
Sasa kwa yatima huyo mwenzangu tumbo kalipotea wapi?
lakini anasikitisha.
Tena fanya.
Na
Ndio hivyo maisha.
muone na mimba yake maskini, tenga kubwa.
Bwana, tuachane naye. Kila mtu ana mzigo wake. Mwenyewe ninaye kwangu hapa ananisumbua. Ni hapa naweza kushini pate tu. Hapa mchawi ni kwanza nikacholewa njaa lulu mama ni damsh. Kope kama zote.
Ovyo.
Vipi jamaa ameleta kile? Jamani kaongea naye. Akaniambia mzigo utakapokuwa tayari atapigia simu. Jitahidi mwambie akupe, sababu unajua hizi ni pesa za watu. Unaona? Jitahidi bwana. Sawa sawa sawa. Pesa za watu. Sawa.
Bwana, nimesikia wito na Waswahili siku zote wanasema kubali wito, kataa maneno. Hivyo nimekuja kukusikiliza kikao.
Mimi bwana nimekuita kuna jambo moja. Unajua wewe ni muda mrefu tangu hadi leo haurudi. Na isitoshe umeoa. Unanielewa vizuri. Wewe jitahidi uende nyumbani, imani familia ikamwone mkeo. Ni hilo tu ndio. Bwana, yule mdogo. Sasa ana muda mrefu yuko hapa na ameshaoa na mtoto kabisa, leo hajafika hata kurudi nyumbani na wala kumpeleka Mpemba. Ndio maana nikaamua kwamba nimwite nimweleze. Au utakuwa na kosa lolote? Hapana, hujafanya kosa. Alafu nyingine ndugu yangu, sawa. Nyumbani ni nyumbani. Hata kama una familia yako na unajitegemea, lakini kurudi nyumbani lazima. Sio, unaelewa?
Haina shida, mimi naelewa. Mimi naelewa, na kwa hiyo sina budi, lazima nitalifanyia kazi. Umeona? Na maana mimi hapa kesho au kesho kutwa naweza nikapanga safari.
Sawa, sasa wakati kabla hujaenda, jitahidi sana upitie nyumbani kwangu.
Haina shida, nitapitia.
Kwa nacho naweza kukupa wewe kwako.
Haina shida, mimi nitapitia.
Sawa.
Hata mimi ni sasa tunajua tena kule.
Haya. Bale, acha ni mwema. Kwa Rashid. Haya. Haya. Baadaye.
Ninakukimbia unanipata tena.
Habari ya saizi mke wangu.
Salama za huko.
Nakuletea zawadi.
Nipo.
Tosha mkono sasa.
Mume wangu. Yaani bado unaletea embe unaletea ndimu. Toka kuna zawadi lako jioni.
Kuwa mke wangu.
Sitaki.
Mke wangu.
Na naomba. Niambie za huko.
Safi. Anasemaje huyo?
Maana mume wangu huyu ni mtoto hata sijui kabila lilitoka wapi. Maana sio lako.
Sio langu tena.
Ninavyosema sio lako sio kwamba sio baba mtoto, baba mtoto. Ila makabila yenu mbona yako hivyo? Yaani mtoto anatia magumi, anatia miguu, anapiga piga piga miguu. Unafikiri kwa anacheza mpira uwanjani?
Si mke wangu, huo mateke ni huo mpira au uwanja wa ngumi?
Kwani umesikia mcheza boxer? Ah, niambie kwanza za huko.
Leo kuna jambo kidogo nimeongea na kaka Samata. Na nimeona lina umuhimu sana.
Jambo gani tena?
Unajua kiukweli mke wangu, hatujaenda nyumbani muda mrefu sana. Na jambo alilonieleza kaka, nimeona kabisa ni jambo muhimu. Amesema kwamba yani mimi na wewe tutoke hapa twende tukamuone mama. Sawa, huenda kwa muda mrefu huo tusioenda akawa amekunja. Tena kwa muda huu ulionao wewe huu, huenda mama akawa amekunja na mambo yetu yatazidi kujikunja.
Mimi wala sikupingi mume wangu. Mimi lolote nalifanya mbele yako tena, lakini nakupingi hata sikupingi. Haya, nimekuelewa.
Sawa mke wangu. Basi sasa mambo mengine yote mke wangu.
Yaani hapa nina mwili. Haya tuondoke.
Sasa uokote tu mke wangu hapo, kwa nashinda kuokota.
Yaani kiabu jamani wewe. Ah, nipishe sitaki na
mke wangu acha jeuri basi.
Nipishe. Nainuka mwenyewe. Nainuka mwenyewe.
Unanunua mwana mke wangu.
Ah, naomba viatu vyangu nivishike mkononi, siwezi kuvaa nimechoka.
Jeuri matata kuna dadeki.
Unaona ovyo.
Nzuri mama watoto. Mama watoto mtarajiwa.
Wewe msimame.
Safi.
Mazingira yako yanasimamaje?
Nimepata tu hii hapa. Sasa mimi nakula nini?
Unasemaje? Unakula nini? Jiangalie mazingira yako ujue. Hii pesa ya kwangu mimi sio ya kwako ujue. Afu sikiliza. Mimi naenda kula, naenda kufanya mazingira yangu yani ile kila siku naenda kuwafanya. Afu sikiliza. Usipende kunifuatilia.
Pole sana rafiki yangu. Si kila mwanaume ameumbwa kutoa furaha. Wanaume wengine wameumbwa kwa ajili ya kuumiza mioyo ya watu.
Hivi unajua hii hali inayotokea hapa mtaani kwetu inaniumiza kichwa sana mwenzenu. Kwa nini?
Milka, usijifanye hujui. Nadhani najua fika kama Mama Zeze ni mchawi pale mtaani kwetu na anasumbua sana. Yaani mpaka sasa hivi sijui hata nifanye nini mwenzenu. Natamani hata kuhama kabisa ule mtaani, hamia huko.
Emi, uchawi Mama Zeze unakuhusu nini? Ile ni kazi yake. Na mimi naona uchawi ni biashara kama biashara nyingine. Kwa nini tumjadili? Mwacheni.
Yaani Milka wewe unaongea tu kwa sababu bado hajakukuta. Yaani siku mpaka ulogewe nduguyo ndio utajua kwamba uchawi sio biashara na wala hauna maana yoyote hapa duniani. Sio kweli. Ipo siku yako.
Sawa. Mimi watu ache hayo. Tuangalie kesho itakuwaje. Ndio kilichobaki.
Jamani, kwa elimu. Wasalimia huko.
Unakuaminia sana.
Ndio nyumba hii.
Karibu.
Kazeze huyo.
Karibu. Karibuni jamani.
Asante sana.
Hey, kaja na ifi wangu.
Karibuni. Wow mama. Karibu.
Haya, asante.
Marhaba, hujambo? Mwanangu karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Kwema. Karibuni jamani.
Asante. Leti.
Niambie. Umetususa.
Mwenye wako basi. Kama mlango wa nje.
Unaanza, mimi sitaki ugomvi na yeye, unaanza hivi. Tunamjua mwanangu kwa mkorofi akiniona.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Basi na wewe sasa naomba na mimi nisalimie. Wewe unachika naye tu muda wote.
Naye wivu.
Sasa wivu wa nini kwa mimi asimsalimie?
Haya, jamani basi bwana. Na mimi maiwa.
Mama mambo.
Poa.
Maana naona una furaha hatari.
Si unajua
Sasa umeona ndugu yako. Oh, kana unanisahau kabisa mimi.
Na hivi tuko wawili kama paka tukionana ni rangi hatari.
Mama, habari za hapa?
Safi tu, unaendeleaje?
Salama, kwema kabisa.
Kwema, unaendeleaje mama?
Mama, mimi hata si. Yaani mzima kabisa ila mjukuu wako anarusha mateke. Anarusha, yaani utafikiri kuna uwanja mpira huko tumboni.
Yaani hapo ndio vizuri kabisa. Ukiona hivyo anavyocheza hivyo mtoto, yaani ndio raha.
Kwa mama huku kuna uwanja mpira.
Tena mtoto akicheza si ndio raha.
Alafu mama mimi namwambiaga kila siku. Yaani huko kuna uwanja wa mpira, huko kuna uwanja wa
Mama mimi ananuzi mwanao mimi.
Na akitoka anafanya kama shangazi yake, hivi kama niko mimi.
Ila si mwanya tu.
Sipendi.
Basi sawa, karibuni. Ila mimi na karibu mama, una njaa? Wiki yako yupo. Naona huku inaandaliwa chai.
Ushaanza kuzurura. Oh, nipeleke nguo yangu kwa fundi, peleke nguo kwa fundi hapo.
Nguo yangu sana kama imeharibika.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi. Sasa jamani, mara ba mjambo.
Mipango yetu naona imeshakuwa tayari. Itabidi tuianze mara moja. Tumeelewana? Lakini Bizeti, angalau tusije tukafeli.
Tufeli?
Usimsikilize huyo, tangu lini sisi tukafeli? Imeanza lini mpaka leo kama mara pili tukafeli?
Sawa jamani, yaani mkijua umekuwa muda mrefu sasa. Ni muda mrefu tangu tumefanya jambo hili.
Jamani, nimeshasema nisikilizeni mimi, na ndio maana nikaleta swala hili hapa. Umenielewa?
Bizeti, ili swala tulikuwa tumesubiria muda mrefu na sasa hivi muda umefika, lazima tulifanye na hatuwezi kufeli.
Haswa. Kwa hiyo mimi naondoka. Nafikiri tumeelewana.
Umeelewa. Ah, karibu.
Haya, asante.
Afuwe mtoto wewe. Wewe unajikuta wewe ndo wewe tena.
Ndugu yangu hivi unafeli. Nishaona kiwango kinashuka, sasa niachie mimi. Niachie mimi. Utakubali show zangu.
Yatakushinda.
Yusra, mambo? Safi Mafa, niambie.
Safi, mambo yenu?
Safi, mzima.
Mzima.
Mafa, mbona upo hivyo?
Hamna Yusra, kawaida.
Kawaida, umechoka hivyo?
Kawaida hivyo ulivyo kweli? Ndio hivyo.
Mafa, umekula kwa hiyo?
Hapana. Ndio nahangaika hivi jazie mzigo nikauze mpate chochote kitu ndio niweze kula.
Mafa, sasa, yaani leo nimekuta siku mbaya. Sina hata hela. Na sijui nifanyaje na kusaidia rafiki yangu.
Usijali.
Martha, nenda ukanunue chakula. Asante rafiki yangu. Ngoja ni zunguke zunguke angalau nikapate kuuza na hiyo nyingine nikamwekee mume wangu, maana mume wangu ndio kila kitu kwangu. Sawa. Haya Martha, bye bye. Jamani.
Shizu mke wangu. Shizu. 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 Pole pole mke wangu, pole mke wangu. Basi mke wangu nikaze. Pole. Basi mke wangu, basi. Basi. Pole. Wangu.
Sasa kazi tunafanya nini hivi, mama hayupo.
Sikiliza Zete. Fanya haraka sana, naomba uchemshe.
Uji.
Chemsha uji haraka sana.
Wifi pole.
Taratibu basi mke wangu.
Mimi naumia jamani.
Mia sawa, jikaze. Shizu. Shizu vitu gani mfanyia? Basi pole mke wangu, pole. Mimi sina habari lolote sema nini?
Jana ile mimi boa. Jana kwambia nipitie pale au nipitie pale, wewe unashangaa kwa bangi unashangaa umeyayuka. Wewe unashangaa nini?
Haya.
Hivi sasa ana akili vizuri?
Asa angekuwa hana akili, unamwona mtu timamu. Wewe si ndio niambie unataka kusema.
Mimi nimeuliza tu. Sasa unavyomuona ana akili vizuri?
Sisi uniambie, mimi ningekuwa na akili ningekuuliza.
Yaani ziweze kumchukua mtoto Shizu kumtoa pale nyumbani kwao pale kwenda kumleta kwa nyanya yake.
Wewe Nyanguleme bado alijamkuta. Likimkuta yule atakoma.
Alafu na yule mama anavyosifika kwenye mtaa wetu yule mama. Ila kweli. Yaani yangu yani unajua mimi inaniuma. Yaani namuona kama huyo karogwa. Yaani muda mwingine zinavyomuona yani wewe unamuonaje kwanza?
Ndio itakapomkuta yeye na mke wake na kile kitoto kinachokuja. Ataimba na kusaga mioyo.
Mimi namuonea huruma mke wake. Sikufichi nakwambia. Jicho yake ile.
Tuachane na hiyo mama. Twende na yetu na mimi nikamchukue.
Asoka mchukue. Na kweli si jamaa huyu mama naye.
Zizi rafiki yangu, naona umekumbuka nyumbani leo.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Sababu maisha bila nyumbani sasa hamna kitu. Afu isitoshe nyumbani kuna mama. Au vipi mke wangu?
Kweli.
Kwa hiyo nimeona nirudi nyumbani kwa sababu unajua tena nyumbani ni nyumbani.
Kweli kabisa anachoongea. Vipi shemeji yangu Shizu, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu si jambo.
Naona weupe umekubali.
Wewe acha tu shemeji yangu. Si unajua kule kuna maji ya chumvi, huku kuna maji ya baridi, yaani naburudika.
Zizi.
Naam.
Mbona unaandika nini huko katika kitabu?
Sivyo rafiki yangu, vitu vingine hivi ni vya siri, lakini sina kibaya ambacho ninakiandika hapa. Ninachokiandika tu ni kumbukumbu za maisha yangu na vitu vingine vidogo vidogo. Imetokea Mwenyezi Mungu kachukua pumzi zangu leo hii, basi watu wanaweza kunikumbuka kupitia haya maandishi yangu.
Umekuwa msiri kama Mwenyezi Mungu.
Hamna ndugu yangu, vitu vya kawaida tu, sijali.
Ah bwana, mimi nimekuja kuwaona mara moja. Ngoja na mimi niendelee na shughuli zangu. Nitakuja kuwaona siku nyingine. Haya, Mungu akipenda.
Haya, safari njema.
Karibu tena. Ah, bana mimi sikutoi bana. Vipi mazingira ndani hivi fresh?
Hapana mume wangu, sijapika. Na kama ulivyojua mimi jana nimelala na njaa, wewe hukuwepo. Ndio nimeenda kuhangaika, nimepata nimenunua hivi visambusa angalau nile.
Kwa hiyo wewe unajali kitumbo chako au sio? Sasa sikiliza milio. Mimi mwenyewe hapa nina njaa vile vile. Sasa sikiliza mimi nimechukua. Sio wewe.
Leo bora ungeniletea udongo lakini mkaa. Yaani kila nitaka kula roho ina sita.
Lakini mke wangu, si umeagiza wewe mwenyewe mkaa.
Ndio nikwambia mimi hata siuelewi kabisa.
Alafu mke wangu, angalia usije ukanitolea kitu kama sufuria.
Jamani. Haya bwana.
Mambo jamani.
Tupo mama.
Karibu. Haya, asante. Mnaendeleaje jamani? Jambo. Vipi hali?
Salama.
Karibu. Asante. Vipi hali yako?
Si jambo, mimi nashukuru.
Jambo kweli?
Si jambo kweli. Si jambo kabisa.
Da. Haya, basi vizuri. Nimekuletea hii dawa. Unaweza ukachemsha au ukatafuna.
Haya, asante.
Haya.
Asante sana mama.
Haya. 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 Basi baadaye.
Haya mama.
Haya.
Saida mama. Wewe. Mbona nifuta?
Naomba unisikilize sawa? Hapa umekuja kwa mama yangu mimi.
Sema maji wote sasa.
Nisikilize. Huyu mama yangu mimi, ninamjua mimi mwenyewe. Sio nielewa.
Tumtoe nani kafara leo hii tumenyama.
Tumtoe nani kafara leo hii tumle nyama.
Tumtoe nani kafara leo hii tule nyama.
Tumtoe nani kafara leo hii tumle nyama.
Tumtoe nani Tumtoe nani Tumtoe nani Tumtoe nani
kafara? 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 Muda tuliokuwa tunausubiri kwa hamu umefika sasa. Itabidi tutoe kafara. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio. Kidege changu charuka, gogo langu languka.
Shoga yangu, mimi nishachoka.
Wewe unafanya nini?
Bwana bibi bwana wewe bwana.
Wewe nini? Wewe nikwambiaje? Wewe nikwambiaje?
Bibi sikia bwana.
Nikwambiaje kuhusu? Eh? Wewe nikwambiaje?
Chado.
Usifakishe maisha.
Najua kweli nyumbani, nyumbani bwana. Wewe unazalisha bwana mambo gani sio unanifanyia bwana bwana au unayumba bwana. Kweli bwana.
Hii tembele nene hili.
Ndio mazuri mama.
Leo mazuri mitembele hivi inakuwaga na maji.
Ndo mazuri.
Mwanangu Tatu.
Awe mama.
Hivi una mpango gani na haya maisha?
Unamaanisha nini?
Maana naona umri unasogea.
Mama, wewe ndo kioo changu na nakutegemea kwa kila kitu. Ndio. Lakini mama, nimemiss sana Dashizo. Sijui anakuja lini.
Hata mimi pia nimemisi mwanangu Shizo. Inabidi tupange siku twende tukamtembelee.
Sawa mama, itapendeza kama itakuwa hivyo.
Sawa. Hivi unajua ni kwa nini nimekuuliza hivyo?
Hapana.
Sitaki uje ubebe mimba kama alivyobeba dada yako Shizo.
Mama, mimi nitakuletea mume bora. Mimi kama nitampata.
Sio kama nitampata, nahitaji mume bora na sio bora mume.
Sawa mama, nitajitahidi kwa hilo.
Na chambua tembele hapo kupike.
Mama zetu, vipi ile dawa nilokupatia? Imefanya kazi?
Niliwapa, lakini sijapata jibu lolote.
Angalia mwanao wa kiume Zeze asiwe analifahamu hili swala.
Sina uhakika, lakini hakujaribika kitu. Usiku wa leo itabidi tufanye nguvu zetu za giza. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mama zetu.
Na itabidi uende ukamwambie dada yako.
Sawa, nitamwambia. Lakini pia jaribu kuwa makini sana, maana mchezo tunaofanya ni hatari.
Mimi ndo mama zetu bwana.
Sawa. Michezo yako hiyo kupiga maji ya chumvi, maana naweza mpaka mkojo wa punda.
Oh, mama Tatu. Shikamoo. Marahaba, jambo.
Jambo za siku.
Nzuri za nyumbani.
Nyumbani kwema, sijui nyie.
Kwema, mama jambo.
Mamangu ajambo, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Si wazima.
Vipi mama, unaelekea wapi?
Mimi naelekea huko kumwangalia mwanangu Shizu.
Shizu? Shizu mbona hayupo? Apate siku ya tatu leo.
Wewe.
Kwa hiyo nilikuwa naenda
Nisingemkuta.
Wala usingemkuta kabisa. Haya, msalimie Tatu.
Haya, karibu nyumbani mwanangu.
Haya, asante.
Martha, niambie. Tunamshukuru Mungu.
Martha, hivi vipi na maendeleo na nani na mume wako Njunju?
Kuhusu rafiki yangu. Hamna kilichobadilika, yani tunaishi hivyo hivyo.
Yaani nafikia hata wakati mwingine natamani pia hata kumwacha. Lakini nakaa chini nasema sasa hata ni kama nikimwacha na hii hali yangu niliyokuwa nayo bado itaniwia ni ugumu. Kwa hiyo bora niendelee kuishi naye hivyo hivyo anavyotaka yeye. Lakini na kitu hichi namuomba Mungu nitapojifungua huyu mtoto, uamuzi ni huu mmoja, naondoka.
Ila una moyo sana rafiki yangu Martha. Kuishi na mwanaume ambaye hajui thamani yako. Sawa rafiki yangu, na moyo sana Martha. Lakini kwa kujali.
Haya bwana, sawa.
Alafu umesikia? Wewe mwanangu bigi mimi kwa mchane mwanangu. Wewe mwanangu tunalewa wote. Sawa au sio? Tunashinda wote kilabuni. Ila kumbuka mke wako mjamzito. Sasa unatambua hilo. Lakini unavyomfanyia mwanangu sio poa, yule demu anapiga na zua zua mwanangu, unaona shemeji anazua zua na wewe bila sababu mtani namkuta afu umekaa tu yani mwanangu. Yaani si nikueleweje mwanangu.
Sawa. Kwa hiyo unatakaje?
Sio anatakaje? Yaani mwanamke wako kageuka kwa mwanaume afu wewe umegeuka kwa mwanamke. Atatoa yeye, wewe uje kula ndani, inakuja kweli?
Ndio. Sikia nikwambie ni hivi, nikwambie ni kitu. Sawa. Kuna kibenteni ambaye anaitafuta na kuna kibenteni anayetafutiwa. Sawa. Mimi ni kibenteni ambaye anatafutiwa.
Ah.
Kwa hiyo haya hawayahusu kabisa.
Ah.
Sipendi mnifuatilie maisha yangu mjue.
Na unavyonenepa unaona wenyewe unaona mali kabisa yani. Nenda huko bwana.
Anaonepa kwa sababu ya mwanamke.
Mwanangu umesikia huyo? Huyu atakuja kujuta baadaye nakwambia.
Imelizika lenyewe tu unaona kama.
Umezika swala.
Mvua tena inaenda wapi?
Ah, jamani.
Yote. Haya bwana, asante sana dada yangu.
Mimi sifiki hata mbali. Sina ndani mimi niko peke yangu.
Basi sawa. Baki salama.
Wiki siache twende.
Dawa
Hata siku mimi nitakumisi sana tena. Sana zaidi ya sana.
Hata mimi nitakumisi sana dadangu. Tena katika vitu huwa navimisi duniani. Hey, ni huo mwenye wako dada.
Huyo ashaanza tuondoke.
Unaanza, hebu nendeni.
Yaani wewe ushaanza tuondoke.
Endeni hata zote. Unajua ndani kwenye hamna tabu. Ah, jamani bye.
Bye.
Dede! Dede! Yaani kuita kote wewe umesimama hapa. Hizo dharau au?
Wewe unamuita au unataka kumfanyia mfuate ukamfanyia huko kwao kashaondoka.
Ah, siku hizi unajua kuongea. Unanijua lakini.
Sio hivyo mama, hivi wewe mama kwani ukoje? Mtoto yuko tumboni unang'ang'ania unataka kumtoa umuue. Hivi mama una roho nzuri kweli wewe? Yule mtoto amekosea nini kule tumboni mpaka unataka kumuua? Si unaweza kuniua hata mimi kama unataka kumuua mtoto wa watu.
Ah, siku hizi unajua kuongea.
Sio unajua kuongea bwana mama, nawe unaudhi.
Oh, shauri yako unanijua lakini wewe.
Sikiza kwa makini. Hivi tunapita huku huku ama hivi? Niambie. Nenda hospitali. Tumbo la homa. Unaambia yule ama unaambia vipi? Sikiza nikuambie kitu kimoja. Hapa ikifika nyumbani kama kawaida, sawa?
Mimi naumwa.
Wewe waliwa nzingu. Waona
Tumbo inaniuma mume wangu.
wala hiyo tumbo lako kualisha isha hiyo unakusumbua wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Wewe usubuhi mimi naenda nyumbani. Kwa hiyo utajua mwenyewe shughuli yako ya kuaisha, kama unataka kuaisha fanya hapo hapo. Shenzi.
No.
Karibuni wanangu. Sio mwanangu Shivu. Mzima mama? Mzima. Shikamoo. Vizuri. Kwema. Kwema za huko mtoka huko. Salama. Wazima kabisa.
Wazima kabisa.
Wazima. Karibuni.
Haya, asante.
Nilikuja kuwatafuta nyumbani sijawakuta.
Mama mdogo, nilikuwa kwa mkwe. Ngoja kisha tumetoka toka.
Wacha.
Sasa hivi zamu yako.
Watu na wakwe zao. Haya, karibuni wanangu.
Haya, Haya.
Karibuni ndani.
Mume wangu, yaani tumbo linaniuma sana.
Yaani mimi nimetoka zangu huko maskani au sio, nakuja hapa na lost vile vile afu naambia unaumwa, mimi sikuelewi ujue.
Hata hivyo mume wangu nilikuwa nakusubiri uje unipeleke hospitali. Yaani nahisi mtoto sio anataka kugeuka.
Yaani mimi nikupeleke hospitali au sio? Nimetoka zangu huko nakuja huko na mazingira fulani fulani hivi. Mimi nataka nije mchachue alafu ananichukulia eti mtoto anageuka anageuka, mimi nikupeleke hospitali. Wewe bwana nini? Sasa sikiliza nikwambie mazingira. Weka vipi tangulia ndani. Sitaki kumzungumzia tena sana.
Kiukweli mume wangu, na hii hali niliyokuwa nayo mimi sitaweza kutimizia haki zako.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki nikufusi nikupige mingumi sasa hivi hapa usio kaja za majani au sio? Tangulia ndani. Tangulia ndani. Mimi sitaki nikufosi sasa hivi hapa. Mimi nataka nikachachue kama hospitali, mimi ndo dokta mwenyewe. Alafu uniambie tu tumbo linaniuma linaniuma. Oh, wewe ingia ndani mwenyewe.
Mume wangu, kiukweli mimi sitaweza kutimizia haki yako ya msingi kutokana na hii hali yangu.
Wewe unanichukulia baridi au sio?
Jamani, wale watu wameshanikimbia. Wametoka kushoto wakakuja kulia.
Haina shida, si wamekuja kwangu? Lazima tuwatoe kafara kama ahadi aliyoiacha marehemu dada yake mamake Shizu.
Sawa, hata mimi pia lazima tutoe kafara.
Na ikibidi hivyo ni lazima afe mama na mtoto wake ili tupate kuwatafuna nyama vizuri.
Haswa hilo ndo neno la maana uliloliacha.
Kwa hiyo ndio hivyo. Safi sana.
Haya, kwa heri.
Haya, asante. Haya.
Kweli kakaangu, hii safari nilienda, nilikubali kwenda kwa sababu uliniambia kakaangu, lakini sasa nilichokutana nacho kule kwangu, yaani nikikwambia sijui kama utaamini. Una tatizo gani? Ni kweli unajua kakaangu, ni safari kama mbili nimemwokoa mke wangu katika mikono ya mama. Mama alitaka kumtoa uhai, na ninajua itakuwa ngumu kuamini.
Yaani wewe siku mbili hizo ulizokaa tu, muda mfupi uliokwenda nyumbani, tena nimekufufu naenda kamwone mama, tayari ushatengeneza mambo ya kishirikina. Kwa hiyo mama ni mchawi. Hivyo vitu unavyoviendekeza ndio vitu ambavyo vinatenganisha familia.
Na ndio maana nikasemaje, itakuwa ngumu kuamini, ila itakubidi uamini, au vipi? Mimi namueleza kitu kwa sababu yule ni mama yangu mimi, sawa? Ameniweka tumboni mwake miezi 9 na siamini kama alibambikiwa, lakini kitu alichokwenda kukifanya mama yangu, najuta kwenda hiyo safari. Mama yangu sio kunifanyia mimi hivi.
Wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Tutazungumza.
Haina shida.
Vipi wewe nyanya, umewahi kumaliza? Nyanya leo umefunga mapema, mwenyewe yako ndio.
Ah, sawa.
Ila jitahidi jioni nimesubiri.
Ndugu yangu.
Ila jitahidi jioni nisubiri nyumbani kwako.
Baadaye ndugu yangu. Ah, sawa.
Umenichanganya sana.
Sofi. Wewe. Waini.
Wewe shemeji yako. Alafu kitenge chake hichi hapa hichi. Oa brother vipi? Sogea. Nyonge hivyo vipi?
Kwa wake. Wewe. Mwanamke. Wewe. Mwanamke.
Wewe bwana, hebu mwache huyo mtu kashakufa zake. Haya ndio matokeo uliyotaka. Maana usikia mkuu faida yake ndio hiyo, uvunjika mguu.
Sikufanya kitu kibaya. Wewe
Wewe kaka, huyo amefariki.
wote ikabidi mwanamke wa jenero anakufa kiboya. Wewe mwanamke wa jenero. Wewe. Wewe.
Tayari baba.
Sasa.
Panga mwanangu, nikupanga mwanangu yani.
Huyu mtu ameshafariki. Cha msingi tutoe umwili tuangalie ustaarabu wa kuzika. Tusaidieni jamani.
Sisi tumbo la nyuma. Tumbo la nyuma. Nakufa mimi jamani. Nakufa sisi tumbo la nyuma.
Haufi. Haufi.
Nakufa mimi tumbo la nyuma mimi tumbo la nyuma. Tumbo la nyuma mimi jamani, tumbo la nyuma mimi.
Taratibu sasa. Sawa. Ndiyo.
Kidege changu charuka, gogo langu languka.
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 Gogo langu gogo langu gogo langu gogo langu gogo langu gogo langu gogo langu
languka, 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 languka. Safi sana.
Safi sana. Unafanyaje? Anakula nyama.
Kula nyama.
Kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga popo kaje na mia mchawi karudi kwanga
Azunguka kuondoka.
apopo kaje na mia mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga acheke cheke cheke mchawi karudi kwanga apopo kaje na mia mchawi karudi kwanga apopo kaje na mia mchawi karudi kwanga. Tuwashashe. Karibuni.
Mganga, sisi tumekuja. Tuna matatizo makubwa sana, na kuja kwetu hapa tunahitaji kujua hatima yetu sisi pamoja na familia yetu.
Mkeo unaweza kumkuta au usimkute, na kama ukimkuta basi mlete kwangu mimi nitamtibia, na usipomkuta utajua mkeo utahukumiana vipi kidunia.
Sawa. Aje mganga?
Mnaweza mkaenda.
Hapa hakuna cha maana hapa. Mganga Moka.
Vipi mwanangu, mbona upolisi mwanangu kama defender ya polisi?
Sikiliza nikwambie rafiki yangu Njunju. Yaani ni heri huku nitokako ninapafahamu kuliko huku niendako ambako sipafahamu.
Heri yako wewe mwenga, unaishi kwa matumaini. Acha sisi tukakate mvinyo.
Nakupa pole sana. Tena pole sana kwa kupoteza muda wako ambao ulipaswa kufanya mambo mazuri mengi sana. Shizu. Shizu. Kaka Samata, umeona sasa? Umeona? Shizu mke wangu. Shizu. Shizu.
Mwache, mwache. Wewe, hebu mwache kwanza, mwache. Tulia kwanza, mwache. Unanielewa vizuri? Mwache, kaa usogea hivi.
Sasa ni mwache, angalia alivyo.
Kama kila mtu ana maumivu, mimi mwenyewe nina maumivu ndani ya moyo wangu. Huyu mimi ni shemeji yangu, lazima nione uchungu. Eh? Sasa hata ukimwita ataitika huyo.
Lakini nakumbuka nilikwambiaje?
Sawa, achana nayo.
Wewe ulikuwa unakataa kile ninachokwambia mimi.
Sikiliza.
Shizu, amka mke wangu, amka. Shizu mke wangu.
Sikiliza. Nisikize kwanza. Wewe, mimi natoka. Itajulikana.
Sasa unataka unakwenda wapi na niacha wewe hapa? Ah. Shizu mke wangu.
Tamu hiyo. Mchezo.
Polisi kutoka kituo cha kati kwa chini ya ulinzi.
Pole sana rafiki yangu.